Na mtazamaji wa TV47 nao machizi wawili studioni, Tony Kwalanda aka Enzo Maresca na Lucky Herriano aka Arne Slot.
Ndio utamu. Tushafungwa kule lakini ndio hali ya game.
Mie ni Hassan Mwana Wali aka Scott McTominay, Napoli.
Maguire.
Nani Maguire, umeona koti lake la kuchukua Europa?
Bruno Fernandes. Maguire.
Hujaona mitandaoni?
Si nimeona kile limeumwa na panya zile panya zinazozunguka pale Old Trafford zile.
Umesema twende Herriano Corner. Twende Herriano Corner, Lucky akiwa na vijana wake wakiwafukuza panya.
Yaani Old Trafford panya wanazunguka.
Director, twende.
Maridadi kabisa mtazamaji na msikilizaji ndani ya Radio 47 90 Plus kipindi hewani kama kawa. Siku ya Jumatatu tunazidi kudadavua masuala mbalimbali. Wengine wanasema kwamba ligi kuu hapa nchini Kenya, Tusker ama ukipenda wana mvinyo walileweshwa na mvinyo yao, sijui ni wenyewe ndio wamejiachilia ama mechi wameuza. Talanta pia alipigwa na Polisi, kwa hivyo Polisi anahitaji ushindi mmoja tu anyanyue KPL. Gor Mahia itakuwaje jamani? Rafiki zangu wa Kogalo, ndio hali ya game, lakini si neno. Pia tunaangazia ligi mbalimbali kule Uingereza. Tayari ligi ilienda, nazungumzia mwana Liverpool bingwa huyo. Spurs anachukua yake Jumatano, alafu vijana wa timu ya Palace tayari wamenyanyua FA tayari kwa Europa. Lakini kama kawa Arsenal walivyoanza msimu ndio wamemaliza hivyo hivyo, pia waliachia ndio wamemalizia pale pale. Shanzu, njoo baba utuambie msimu inakuwaje na msemaji wa Arsenal kabla ya kuzungumzia ligi kuu hapa nchini Kenya.
Msimu umekuwa poa. Jana tumehakikishiwa na Arteta mwenyewe, tumejaribu kupambana kila kona. Akasema ni kama movie jo tuingoja tena next season. Lakini sasa si tumekataa, tunasema
Mtakuwa mnaingoja hivyo next season.
hapana. Sasa si Kinara ndiye amesema.
Sasa huyo kinara.
Kinara
Sikiara amesema.
amesema next season ndio tunabeba hiyo kitu, unaona?
Sasa unajua tulisema hii ni movie, tunatafuta tu DJ. Tunataka Arocha na mambo yake, oh, go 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 go, akuja kama shit. Endelea.
Asante.
Unajua kwa mafans wengine ni furaha kwa macha kama wa Manchester United, Chelsea, nini.
Chelsea.
Sisi na Manchester City sasa tuna feel tuko na pain sana. Ukiangalia tumetoka cupless, angalia Arsenal cupless.
Crystal Palace imeinua.
So yote tisa jana kocha si hata sasa tuko na furaha sababu alituhakikishia hii season yenyewe hatuja nini, tumejaribu sana je tunaweza.
Umejaribu sana.
So amesema next season tunaanza tena upya na anaangalia sasa itakuwa juu.
Oh, umejaribu.
Jana ndio ilikuwa game yetu ya home ya mwisho.
Na mwisho.
So alituhakikishia.
Sasa Shanzu nikuuliza aje?
Ngoja.
Coach amewaambia ati mjaribu tena next season. Last season tena aliwaambia mjaribu next season. Tena mtakuwa mnasubiri tu kila siku jaribu next season, jaribu next season. Niliwaambia Arsenali, acheni upumbavu na mwache uongo. Sawa. Crystal Palace imeinua kikombe. Arsenal haijainua. Ngetia mlimuuza. Sasa ako na ni FA ama ni gani? Ashainua. Mulikataa Eze ameinua kikombe. Mtaenda nani Shaka ashainua kikombe. Sasa hii Arsenal tunataka tuiulize ni movie ama ni nini?
Tumesign Zubimendi anakuja kuinua hiyo kikombe.
Zubime
Ngoja, songea hapa, songea hapa jamani, songea hapa.
kwani hapana, acha nimjibu.
Ngoja kujibu. Sana kujibu.
Hapana.
Tumesign Zubimendi anakuja kuinua hiyo kikombe.
Sawa. Aitwi Zubame, aitwi Sipamendi, anaitwa Zubimendi. Umesaini Zubimendi.
Whichever.
Anaitwa Zubimendi. Huyu Zubimendi anacheza peke yake kwa uwanja.
Acha kujibu.
Ako na wachezaji wengine kina Bukayo Saka, kina Rice.
Kama sasa nikuuliza aje? Huyo Rice na huyo Bukayo Saka mbona hakubeba la season la season? Hii season iliyopita mbona hakubeba? Mbona hakubeba?
Unaona, tulijaribu mahali tulifika, tulijaribu.
Acha si mambo na kuona, si mambo na kujaribu. Kwa hiyo acha nikuambie. Acha kushinda ukisema na kuambianga hii ni kama homework. Si ati umeoa bibi unasema kuja tujaribu kuishi.
Wachana na mambo ya bibi hapo, wachana na mambo ya bibi, tuko
Hapana, hiyo ni example. Ati
Wacha kujibu, wacha kujibu.
kwa mpira bana.
Atwoli, mimi nakwambia huu mpira udunda.
Wachana na mambo.
Leo ni yangu, kesho ni yako.
Sasa iwezi kuwa kwa Chelsea.
Ukumbuke pia Chelsea ako na nafasi kidogo pia anataka kwenda cupless.
Hatutaiachilia ligi.
Anacheza na Antony mwenyewe Manchester United ingine.
Anton. Isco.
Kuna Isco, kuna Antony. So pia yeye uwezo wake mkubwa kwa kwenda cupless ndio huu.
Kwa hivyo Chelsea pia anaenda cup
Ai, leta hapa, acha nikwambie.
Pia anaenda cupless. Kwani hiyo
Shanzu, acha nikwambie. Hii ni kitu imepangwa, acha nikwambie. Hiyo hata kwa Europa ama conference, hata naweza kataa, sitaki. Sawa. Naweza kataa hata Antony achukue. Nikichukua ni sawa. Mimi nataka nipiganie next season vikombe kubwa kubwa. Mimi si kama Arsenal, Netflix ama ni movie ama ni
Ngoja, unashukuru Man United, Manchester walikupatia angalau alama tatu.
walipatia nini? Si ni kucheza tulicheza, walipatia nani?
So wacha kueleze.
Leta hapana, kunieleza nini? Kuna kitu walinipatia, wacha pau.
Wacha kueleze.
Kuna wacha mambo na hapana.
Ngoja sikiza.
Ngoja nikuambie. Nasikiza nini? Hakuna mambo na kusikiza.
So walikupea alama tatu.
Hapana, si Maguire alifunga bao. Wakasema ni offside. Walinipea alama tatu na waliingiza watu Wote wakina Antony, wakina nani anaitwa aje Bruno.
Haungekuwa top 5.
Kwa hiyo acha nikwambie.
Haungekuwa top 5 isipokuwa
Singekuwa top 5 lakini nilicheza. Acha nikupigie Nottingham ndio uone naingia top 4.
Asante.
Sasa wacha
Tusikie msemaji wa United Pau.
Sasa acha usiongelee Chelsea. Acha nikwambie.
Pau. Pau aje azungumze.
sikiza, wacha sasa, wacha kusikiza za Atwoli.
Songe nyuma kidogo. Manake ndio jua iko safi, sio? Ama mbele. Wewe songa wewe na kamera yako njoo baba.
Wacha kusikiza za Atwoli. Atwoli unaona ile mechi tuliachilia tu mtu unaona saa hii Atwoli ashavuka mto. Sasa tumemvukisha mto kwa ile ng'ambo. Sasa ameanza kururushia mawe, ameanza kuongea vibaya. Ameanza madharau. Sasa hii ni Wednesday.
Wednesday.
Manchester United versus Spurs. Unajua Man U versus
Nasikia vikombe vyote vinaenda London.
Ah, achana mambo ya London. Mbona isiende kwa Mbona iende London isiende kwa Arsenal?
Si ni ukweli sasa tena.
Vikombe zote nani amesema?
Arsenal hawajazoea vikombe, hawajazoea vikombe.
Vikombe.
Pili, hata hawana mahali pa kuweka hiyo kikombe. Wataka wapi? Mko mahali pa kuweka kikombe. Kuja hapa.
Tuko na mahali pa kuweka vikombe. Si next season ndo cabinet sasa inaoshwa.
Wapi?
Arsenal sasa itakuwa inaoshwa kila siku, cabinet inaoshwa, inaoshwa.
Cabinet sasa ndio inaoshwa Atwoli.
Unaona ile fridge? Fridge ndio hiyo iko na michuzi. Sawa? Si ati wanafungua hiyo fridge wanaosha kila siku. Wanaosha wanaweka vitu za kukunywa. Sasa Arsenal msishinde mkituambia cabinet inaoshwa next season.
Atwoli, mimi
Acha nikwambie.
Wacha kujibu.
nilikuuliza kitu moja.
Si wacha
Nilikuuliza kitu moja.
Sana kujibu.
mambo na kuniuliza kitu moja. Na hapana, ngoja niongee na watu wa Arsenal.
Wacha nikuulize.
Arsenal nataka niwaambie, nyinyi mtakuwa tu Arsenal watakuwa wanasindikiza tu watu 24/7.
Angalia kamera.
Nakwambia Arsenal hakuna siku itabeba hadi Yesu atongareri arudi, Yesu afufuke, brother ya Cain, Abednego arudi, ndio Arsenal ibebe kikombe. La si hivyo, si mambo na kuniuliza.
Atwoli, nilikuuliza kitu moja.
Hapana, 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 hapana.
Wewe
Kesi ya Arsenal siwezi sikiza.
nilikuuliza.
Hapana, hapana, Arsenal siwezi wasikiza.
Haya, hebu muulize.
Unajua huu ni ndugu yangu wa London lakini ananipiga kila siku.
Anauliza nini? Hapana. Nilikuuliza.
Nimemuuliza kitu moja. Chelsea wanasema wanacheza finali. Hiyo finali ni nani mwingine ashaicheza kikombe kama hiyo?
Ya conference ile.
Sasa acha ni
Ukimuuliza ni ligi gani anacheza?
Jibu, jibu.
Hiyo ni ligi gani?
namjibu.
Haya.
Hiyo finali ni Manchester tu alifanya upumbavu, Man City ndio alifanya upumbavu nikaingia huko. Na acha nikuambie, nainua ka kikombe hata kama nisipoinua. Shanzu, wewe uko na kikombe gani kutoka uzaliwe? Ushaiona Arsenal imeinua kikombe?
Acha kujibu. Ah, unataka kumjibu?
Wewe ni mzee, wacha.
2004.
Tunaongelea Shanzu, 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 Shanzu.
2004.
Hapana, Shanzu.
Ngoja.
Sikiza,
Acha kujibu.
Kutoka uzaliwe.
2004 Patrick Vieira aliyekuwa captain ndiye aliinua kikombe.
Songa mbele.
So wacha kusema tangu asaliwe ameiona.
Aya. 2004. Sasa yuko na miaka ngapi?
Wacha kukuuliza miaka, wachana na mambo ya miaka.
Aya, 2004.
Ni 21 years ago.
2004.
21 years ago.
2004. Umeona 21 years ago.
Umeshajibiwa 25.
Umeona Crystal Palace ikiinua kikombe ama hujaona?
Si waliinua juzi ya FA.
Sawa.
Waliangukia.
Sasa nakwambia
Umeharibu wakati mwingi ukiongea na malosers hapa. Sasa Arsenal na Chelsea wanaongea nini?
Mimi nashangaa.
Sasa watu wajua ni the same juu ukiangalia of
Hawachukui vikombe.
Kiburi, acha nikwambie Tottenham.
late hawajachukua vikombe.
Ngoja wakujibu.
Of late hakuna mwenye amechukua kikombe.
Hapana.
Of late sofa.
Sijui wanapigania nini.
Wewe umechukua.
Tuongelee timu kubwa, timu kubwa kama Manchester United.
Sasa Lucky, sasa wacha nikwambie, wachana na hao watu, mtu kama huyu anachezea conference.
Mwambie protocol.
Tukue na protocol, si ndio?
United imechukua.
Conference kwa Kiswahili ni mkutano. Sasa we hiyo ni conference meeting. Na nyinyi sasa hiyo sasa hiyo si
Hiyo ni conference meeting.
Sasa sawa.
kikombe. Vikombe vimebaki ngapi?
Sasa
Mbili. Champions League na Europa League.
Champions League na Europa.
Hizo ni vikombe.
Mwambie ni tatu, kuna ingine Manchester tunangoja kuchukua Super Cup.
Oh,
Sasa na Super Cup.
Sisi
Super Cup.
Ai.
tunangoja tu mwenye atakuja kati ya Inter.
Hapana.
Utapiga PSG.
Hata Inter mwenye tuko ready wa yote. Si ni Manchester.
Yote tu mwenye atajileta tuko na
PSG si mara ya kwanza kumpiga.
Acha nikwambie, Lucky. Ati wanapiga nani? Shanahugulu, Inter Milan wamevuka mpaka.
Ndio.
Nakwambia Tottenham kama wananisikia.
Wewe ongelea timu yako.
Hapana, mambo na timu yangu.
Si uongelee timu yako.
Sasa timu yangu ni Tottenham. Sasa hii niko Tottenham. Kijana hapana, kijana
Wacha
Ngoja.
Kulusevski.
ngoja nimwambie.
Hapana, si mambo na kuniambia. Hapana, hapana.
angalia makundi.
Wacha Atwoli akae tu Tottenham.
Kijana Song Miao.
Tottenham wajua Tottenham na Arsenal na Chelsea wako ligi moja.
Sawa.
Tottenham ushaiona ikiinua kikombe?
Sawa.
Wapi?
Sasa hiyo Crystal Palace ushaiona ikiinua kikombe?
Acha tu wakue hapo.
Ushaiona ikiinua kikombe?
Baada ya miaka 119
Baada ya miaka 10 na 119 ishainua.
Eh.
Si unaona imeinua?
Imeinua.
Sasa hivyo ndio Tottenham itainua.
Sasa mi acha niwaambie, wajua hii Crystal Palace kuna Manchester United.
Acha kujibu.
Alafu si Manchester United si kama Liverpool wenye wana allow timu ndogo ndogo kama Newcastle uchukue kikombe. Sisi kama Man City ati tu allow Tottenham uchukue kikombe. Sisi aibu hatuwezi kubali.
Na mbona mko namba 17? Mbona wako namba 17?
Tuko namba 17 lakini tunabeba kikombe. Sisi tunakuanga focused.
Unajua?
Namba 16 na 17.
Hatupigangi ligi za nini?
Lucky, Lucky Kasioki acha ngoja.
Tunatumianga akili.
Wacha
Wajua?
Lucky, acha nikwambie. Unajua wangerudisha tu game tatu, kuna timu ingekuwa championship saa hii.
Gani hiyo?
Mama Esther.
Wacha kujibu.
Wangesema tu game tatu.
Acha ni unajua kukosa focus kulifanya fisi aliingia kwa zizi. Anaangalia, anaangalia, anatoka na kale kambuzi kadogo. Ni kama Chelsea aliingia kwa zizi, kuko na ng'ombe, kuna nini. Akang'ang'ana hapo sasa ameachiwa na sijui kifaranga.
Ametoka na kifaranga.
Sasa nakwambiaje?
Anatoka na kifaranga hata hajaichukua, anang'ang'ania na fisi mwingine hapo tu.
Lucky, Lucky, Lucky.
Ngoja. Na hivi juzi Atwoli amekuwa akikusupport.
Bado
Mbona leo amekuruka?
nilimkuwa namjua. Nilikuwa namngojea. Atwoli nilikuwa namngojea. Hii ni ile fisi inaingia kwa zizi na inatoka na kifaranga na kuna ng'ombe hapo
Lucky, achana mambo sasa.
Ameacha ng'ombe.
juu ya tamaa.
Asante.
Sasa si Manchester tuko focused.
Sasa fisi hakuna hapa.
Asante.
Hapa fisi haiko, acha nikwambie.
Wewe unaitwa fisi.
Ah, mimi si fisi, fisi haiko hapa. Acha nikwambie. Lucky, acha nikwambie. Timu inaitwa Tottenham. Lazima iende na Europa.
Timu yetu wa Real Betis lazima iende na conference.
Haina shida, acha ichukue, lakini bora Tottenham ichukue. Hatuwezi beba kikombe tukiwa na Maguire. Hatuwezi beba kikombe tukiwa Højlund.
Oila.
Højlund. Hatuwezi beba kikombe namna hivyo.
Lucky, mwambie Maguire ameinua vikombe kuliko wachezaji wa Chelsea.
Højlund.
Maguire alichukua ligi 2016 na akachukua amechukua vikombe mingi.
Na Højlund alichukua ngapi?
Ngoja ligi ya 2016 ilikuwa Leicester wewe.
Na si alikuwa Leicester, kwani Maguire alikuwa wapi?
Oh.
Maguire tulimtoa huko. Huyu ni bingwa huyu.
Sawa, sawa.
Experience.
Højlund amechukua nini?
Si ndio jibu?
Unajua umeuliza Maguire.
Sawa, Højlund amechukua. Unajua ndio striker.
Muuliza naye Jackson amechukua nini?
Ngoja.
Huyo ndio striker.
Wewe Jackson.
Niambie mchezaji wa Chelsea ameshinda Højlund mabao kwa Champions League saa hii.
Tuongelee Champions League.
Haya tumalize, tuongelee ligi ya Kenya.
Unajua unaongea mingi.
Mnazungumziaje Polisi anachukua ligi bado mechi mbili?
Polisi hapo tunasema tu ni kama amechukua juu.
Acha tu wachukue.
Polisi anangoja makosa tu ya Gor Mahia ama yeye ashinde game moja.
Ndio huyu mtu wa Gor Mahia, mwambie aseme.
So hapo polisi naona amechukua juu. Ukiangalia Shabana waligongwa, Gor Mahia akatoka draw, polisi wakashinda, Tusker wakagongwa bao sijui ni 7.
Saba.
So ukiangalia saa hii timu yenye kwa saa hii yenye iko form kwa ligi, tukiangalia kwa umbali ni Kakamega Homeboyz.
Poli. Kakamega Homeboyz.
Ndio imejaribu kushinda shinda lakini imekuja kushtukia mwisho mwisho. Sasa ingeanza hivyo ingekuwa pazuri.
Mzee Kogalo.
Mtu wa Gor Mahia.
Kogalo kidogo tena hii season pia imetutoka.
Maachilia.
Kidogo kulegea legea kidogo, lakini ndapenda enda na Police tu.
Ndio na Polisi.
Police tu.
Angalia tubadilishe bingwa sio? Maana amenyanyua mara 21 jamani.
Tubadilisha hata bingwa bana. Tumeinua mara mingi sana bana. Mimi nimezaliwa nimeona Gor akibeba kila time.
Kwa mtu wa Ingwe kaa huko.
Nataka kuona sasa at least hata Kenya Police mtu mwingine anachukua ligi.
Unasemaje mzee wa msemaji wa Arsenal?
Mimi kama
Ama wanakuita trophyless.
Trophyless.
usijali na trophyless.
Usiseme mzee wa Arsenal.
Anaitwa nani?
Acha kusema mzee wa Arsenal, huyo anaitwa Koech. Mzee wa Arsenal timu ina vikombe.
Siku ile Musa atatuwekea hiyo wimbo yake, tutachukua hiyo kikombe.
Sasa huyo Musa hawezi eka. Sasa Musa, acha nikwambie, Musa, acha mambo na hapa nyumbani.
Sasa tuongelee mambo ya hapa nyumbani.
Kuna mahali unasemanga Mungu nisaidie, lakini Mungu akiona
Tuongelee mambo ya hapa nyumbani.
Unajua Atwoli sasa tuko hapa nyumbani tunaongelea
huwezi saidika, hawezi kusaidia.
Tuko hapa nyumbani.
mambo na
Tulikuwa nachangia wacha polisi wachukue kwa sababu kwa muda mrefu unasikia tu Gor Gor Gor, lakini hii around hii polisi watachukua.
Asante.
Sasa mimi nikimalizia, polisi hawezi tuangusha kama Arsenal. Arsenal si timu.
ajua Atwoli ng'ang'ania timu ya Atwoli ilikuwa
Acha polisi, ngoja, ngoja.
Ongelea ligi hapa.
Ingwe.
Lazima tuende.
Asi ilikuwa Ingwe FC Leopards.
Timu yake ilikuwa
Sasa amekuja polisi kufanya nini?
Alikuwa Ingwe.
Amekuja kufanya nini?
Unajua Lucky,
Ama ukivaa hivi hii apron ya polisi.
Lucky, unajua hapa Kenya ni kama watu huuza mechi, si uongo. Juu unaweza pigwaje bao 7. Ukuje upigwe, Gor ipigwe, ilipigwa bao ngapi?
We Lucky. Kuna game FC Leopards umeona wameuza kweli?
Gor ipigwe,
Ongelea FC Leopards.
Ongea timu yake.
Ya Ingwe.
Ongelea timu yake bana.
Gor ikuje,
Ongelea timu ya Peter Salasya.
Ongelea FC.
Gor.
Tena kwa mpigo zaidi TV47, Radio 47 90 Plus inaitwa Chambua Game.
Watu wa Arsenal niko na nyinyi bamba tu bamba hadi mwisho wa reli. Arsenal ya Muniezi, niko na nyinyi hadi mwisho.
Watu wa Chelsea pia mimi niko na nyinyi bumper to bumper.
Muniezi. Mimi naambia watu wa Arsenal,
Ulisikia Atwoli unatafutwa.
Ngoja uliseme mwambie.
Ulisikia Atwoli unatafutwa. Mbona unataja Arsenal Arsenal?
unajua.
Kwani tulikufanyia nini? Tulikufanyia nini hiyo mbaya?
Kuna shabiki kutoka wapi?
Kama ni msamaha, shabiki kutoka Manu Original na shabiki kutoka Eldoret anakutafuta Atwoli.
Sasa acha nikuambie, mimi sitafutwangwi.
Sisi kama Manchester United vita ya Arsenal na Chelsea hii ni wanyonge tuingilii.
Sasa.
Asante.
Chambua Game